God bless everybody watching. This is Jacob Benai, and I am the pastor of Authority Keys Altar by the grace of God. Today nitapenda niweze kukujulisha njia ambayo unaweza kuutunza muujiza wako, na vile vile nitakuelezea njia ambayo unaweza ukauua muujiza wako. I say today I'll be teaching you, or I'll be revealing to you a way on which you can kill your miracle and a way on which you can maintain your miracle. God bless everybody watching. Make sure you have subscribed onto this YouTube channel and make sure we have connected and shared this gospel globally. And by the grace of God, let me open by a word of prayer. And I believe anywhere and everywhere you are, you will be blessed with this gospel in the mighty name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I say thank you for your grace. I say thank you for your mercy. I say thank you for your power. I say thank you for your anointing. Jehovah Shammah, I humble myself before your presence because there is no one like you, and never shall there be any God apart from you or except from you, Father. I humble my spirit. Let your word minister to somebody today. Let your word touch somebody today. Let your word change the situation of someone on this very day in the mighty name of Jesus. Jesus, I welcome you and I allow you to take charge. And the Holy Spirit, the Spirit of Jesus, the Spirit of God, come and do some wonders through this word. Amplify this word. Give this word the power to touch. Give this word the power to deliver. This give word, I pray that you give this word the power to minister to a soul in this very day, in the mighty name of Jesus. I surrender everything to you, God, knowing that you are the controller of earth and you are the controller of the universe. I humble myself, Jesus, so that you may be highly lifted up. And in the mighty name of Jesus, I do pray and believe. Amen. Mtu wa Mungu, nilikuambia nitakuelezea mbinu ambazo unaweza kuutunza muujiza wako ama mbinu ambazo unaweza kuupoteza muujiza wako. And I will take you to the scriptures. Moja kwa moja tutaingia katika maandiko. Second Samuel, not Samuel, sorry. Second Kings chapter 4 from verse 8. Kwa wale ambao wanafuatilia kwa Kiswahili, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 kuanzia hapo mstari wa 8 kuendelea, inasema hivi: Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na wanawake na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika humo. Ikawa siku moja akafika huko, Akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni. Akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia. Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao. Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamwita mumewe akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda moja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwa nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe tuende mbele, usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli. Ikawa yule mtu wa Mungu alipomwona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule, tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, hujambo? Mume wako hajambo? Mtoto hajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu. Gehazi akakaribia amwondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia. Yule mwanamke akasema, je, naliomba mwana kwa bwana wangu mimi sikusema usinidanganye? Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, jikaze viuno, ukachukue fimbo yangu mkononi mwako, ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Na mama yake yule mtoto akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha. Basi akaondoka akamfuata, na Gehazi akawatangulia, akaiweka ile fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hapakuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kumlaki, akamwambia akisema, mtoto hakuamka. Basi Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelazwa kitandani pake. Basi akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili, akamwomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilaza juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake, na macho yake juu ya macho yake, na mikono yake juu ya mikono yake, akajinyosha juu yake. Mwili wake yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi akatembea nyumbani huko na huko mara moja, akapanda akajinyosha juu yake, na yule mtoto akapiga chafya mara saba, Na mtoto akafumbua macho yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, tazama vizuri kabisa, tunaonyeshwa kwamba huyu mwanamke Mshunami alikuwa ni mtu ambaye ni mwenye cheo, na alipokuwa akitembea katika kupita katika nyumba ya mwanamke fulani, huyo mwenye cheo, yule mwanamke alikuja akamgundua na akasema kwamba huyu ni mtu wa Mungu, tumkaribishe, tumjengee angalau chumba na tuweke taa, na angalau akipita kija, kila mara akipita hapa asiwe tu anakula peke yake, bali awe anaweza kupumzika na kuendelea na shughuli zake. Na yule mumewe akamsikiza na wakaweza kufanya vivyo hivyo ambavyo mke wake aliweza kumsihi. Na tunaonyeshwa kwamba muda haukupita mrefu, mtumishi wa Mungu Elisha akamwita yule mwanamke akamwambia, mama, umekuwa mkarimu sana kwetu, umekuwa ukitukaribisha, umekuwa ukitutendea wema na umekuwa ukijitolea sana katika kutushika mkono sisi watumishi wa Mungu. Sasa basi tuambie, ungependa tukufanyie nini? Ama ungependa Mungu akufanyie nini? Yule mwanamke alishindwa cha kusema. Ndipo Gehazi ambaye alikuwa anatembea na Elisha, Gehazi alikuwa ni mtumishi wa Elisha, akasema vipi? Akasema huyu mwanamke ni mzee sana, na tangia tumekuja hapa hatujawaona na mtoto. Oh, ndipo Elisha sasa mtumishi wa Mungu akasema vipi? Akasema nao, panapo mwakani majira kama haya, siku kama hii, utakuwa na mtoto. Yule mwanamke kwa kuwa alikuwa ni mzee na hangeweza kwa upande kwa saizi, wakati mtu mwanamke ambaye amepita umri wa kuzaa, hiyo inajulikana kama menopause. Yani mwanamke aliye menopause, scientifically it is wrong yeye kupata mtoto. But now yule mwanamke kwa maana alikuwa ni mtu mwenye cheo, aliamini kwamba umri wake umepita na hangeweza kupata mtoto kwa huo wakati. What we have saw, ama ni kitu ambacho tumekiona ni kwamba alienda mpaka kusema kwamba kwa nini unamdanganya mtu mjakazi wako? Alienda mpaka kumwambia mtumishi wa Mungu, unanidanganya kwa sababu mimi ni mzee, mume wangu ni mzee, itakuwa vipi sisi tushike mtoto? Haleluya. But now since Mungu alivyo mwaminifu, the Bible says that Mungu hufuatilia kile kilichosemwa na watumishi wake alafu akitimize. Haleluya. Mungu alivyo mwaminifu alitimiza neno la mtumishi wake Elisha, na mwaka uliokuja yule mwanamke kweli alikuwa na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto akawa kidogo, na alipokuwa katika kule kucheza, wakati ambapo babake alikuwa anakuwa katika shughuli, mtoto alianza kulia, kichwa kinamuuma, kichwa kinamuuma. Bwana Yesu asifiwe. Na babake akasema mpeleke kwa mamake. Aliambia servant wake au mtumishi wake, mpeleke kwa mamake huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Alipompeleka yule mtoto kufika nyumbani ameshakufa. Haleluya. Sasa ikawa huzuni iko kwa yule mwanamke, akasema huyu mtu wa Mungu nilimwambia vipi? Nilimwambia kwamba asiniambie uongo. Sasa leo hii nimepata mtoto tena amekufa. Kwa hiyo ina maana gani kwamba nilipatiwa huu muujiza na tena muujiza umekufa? Kuna mtu ananipata popote pale alipo. Ikiwa uko pamoja nami mpaka kufikia sasa, ninakuomba uweze kushare injili hii ili iweze kubariki watu wengi, iweze kubariki nafsi nyingi, iweze kufungua watu wengi. Haleluya. So yule mwanamke akawa anasema, mtoto wangu amekufa, mtumishi wa Mungu ulinidanganya. Elisha akamtuma Gehazi mtumishi wake aende na ile fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Gehazi alipoenda na ile fimbo, alipatiwa instruction, usisalimie mtu, ukiwa unaenda. Bwana Yesu asifiwe. And that's what he did. Hakusalimia mtu, lakini nao tunaona alipofika kuweka ile fimbo vile alivyokuwa ameambiwa, mtoto hakuamka. Ikawa tena pana maswali, maswali yameanza kuibuka. What is happening? What is not happening? Praise God. Kitu ambacho kilifanyika ni kwamba ilibidi Elisha mwenyewe aweze kwenda, na Elisha alipoweza kwenda pale, tunaona maandiko yanasema kwamba alienda kwa sababu yule mtoto alikuwa amelazwa kwa kitanda chake. Elisha ilibidi aende, macho yake ayagonganishe na macho ya mtoto, kinywa chake pamoja na kinywa cha mtoto, yaani mwili wake pamoja na mwili wa mtoto. Na tunaona kwamba yule mtoto mwili wake ukapata moto, akapiga chafya mara saba na akaweza kuamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimeamua kutumia hii story ili kwamba niweze kukufunza kitu fulani siku ya leo? Nimeamua kutumia hii story kwa sababu ni ushuhuda ulio hai. Bwana Yesu asifiwe. This is a event which took place, hallelujah, in this realm of earth or in this earthly realm. Bwana Yesu asifiwe. Na unapata kuona kwamba huu ulikuwa ni muujiza ambao kabla hata ufanyike ulikuwa umeshatamkwa kutoka kwa kinywa cha mpakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu alikuwa ni mtu, Biblia inamuita mtu wa Mungu, na tunaona kwamba alikuwa ni nabii. And as you and I know that prophets always speak on behalf of God. Now this man of God Elisha, he spoke on behalf of God. Hallelujah. Since he was anointed, and now tunaona kwamba anointing ni ule uwezo wa Mungu kutenda kazi ndani ya chombo ambacho ni mwanadamu. Alikuwa ametabiri kwamba yule mwanamke atapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa jukumu la Elisha kumpa yule mwanamke mtoto, lakini ilikuwa ni jukumu la Mungu kuthibitisha neno la mtumishi wake ili kwamba iweze kujulikana kwamba Mungu yuko na yeye ni mtenda muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Before I proceed, ninapenda kwamba niambie kila mtu yeyote ambaye anasikia sauti hii, muujiza wowote ule ambao umetaka Mungu akutendee, muujiza wowote ule ambao umetaka Mungu akufanyie, anything that you have been prayed for, chochote kile ambacho umekuwa ukifunga kwa ajili yacho, jua kwamba Mungu wa mbinguni aliyeniita na kunipaka mafuta anaenda kukupatia katika jina la Yesu Kristo. You should have the grace to carry this prophetic message. You should have the grace to carry this prophetic utterance in the mighty name of Jesus wherever you are. Haleluya. So tunaona kwamba kitu kilichopelekea yule mtoto kufa haikuwa mtumishi wa Mungu na vile vile haikuwa Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni uhai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda pale Mwanzo, Biblia inasema kwamba mwanadamu alipoumbwa alikuwa tu ni nafsi, lakini Mungu alipompumzia ile pumzi yake puani mwa mwanadamu, mwanadamu akawa nafsi hai. So our God does not support death. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi sema Mungu ndiye aliyemuua huyu mtoto. Itakuwa vipi Mungu apeane kitu tena akichukue? Haiwezi kuwa hivyo. Haleluya. What happened? What really happened? Bwana Yesu asifiwe. Because this is a very big proof. This is a very big miracle. Na wakati wowote ambapo utaona muujiza umetendeka, jua kwamba imegharimu nguvu za Mungu, imegharimu Mungu aliye mtakatifu kwenye kiti chake cha enzi kunyosha mkono wake wa kuume na kuamuru kwamba jambo hili liwe. Is somebody getting me? Bwana Yesu asifiwe. So tunaona kwamba mtumishi wa Mungu alipotabiri kwamba utapata mtoto mwakani panapo siku kama hii, ulikuwa ni kazi ya Mungu kufuatilia ule muujiza na aukamilishe. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu kwa ukamilifu wake na kwa uaminifu wake akatimiza jambo hilo, ikawa ni muujiza mkubwa. You can see huyu alikuwa ni mwanamke mwenye cheo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama ni mwanamke mwenye cheo, kwa lugha ambayo unaweza ukaelewa wewe, she was a government official. This woman was a government official. Haleluya. Na sisi huyu mwanamke alikuwa ni government official. Unaweza ukaimagine alipopata huo muujiza wa huo mtoto, ile furaha iliyokuwepo katika kucelebrate uwepo wa yule mtoto katika ulimwengu. Haleluya. Na sasa wametoka tu kucelebrate and then after some time goes, yule mtoto amekufa. Yani muujiza umekufa tena. Ni nini kilichopelekea sasa muujiza huu kukufa? Tumeona kwamba Mungu tumweke kando, Elisha vile vile tumweke kando, kwa sababu ingekuwa ni Mungu, yule mwanamke alipokuwa akimfuata Elisha, Elisha angesema Bwana amenifunulia jambo hili. Lakini angalia vizuri, wakati yule mwanamke alimwendea mtumishi wa Mungu, Elisha mwenyewe alisema huyu mwanamke amenijia, lakini Bwana amenificha jambo hili. Haleluya! So ina maana kwamba huyu mwanamke yeye ndiye aliyekuwa adui mkubwa wa muujiza wake. Nataka sasa nikupeleke polepole. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho kilifanyika ni hiki. Wakati ambapo yule mwanamke aliambiwa atapata mtoto, aliua muujiza wake kwa njia gani? Aliuua kwa kumwambia mtumishi wa Mungu, kwa nini unanidanganya? Manake aliambiwa mwakani, mwaka ujao, siku kama hii, majira kama haya, utakuwa na huyo mtoto. Lakini yule mwanamke alisema vipi? Alisema, kwa nini unanidanganya? Bwana Yesu asifiwe. Na tunaona kwamba baba wa uongo ni mtu fulani ambaye ni Ibilisi, Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba sisi wenyewe kwa vinywa vyetu ndio huwa tunampatia shetani nafasi. Ukisema nimerogwa, shetani ataanza sasa kukubunia bunia matukio ya kurogwa mpaka iwe kweli, unaishi maisha ya mtu aliyerogwa. Haleluya. Ukisema mimi ni fukara, shetani kweli atakumalizia mpaka chumvi ndani ya nyumba yako, mpaka kiberiti itabidi uombe kwa jirani ndio uwe kweli wewe ni fukara wewe. Haya, Bwana Yesu asifiwe. So huyu mwanamke alikuwa adui wake mwenyewe kwa kusema vipi? Kwa kusema kwamba bwana wangu unamwambia mjakazi wako uongo. This means alikuwa anajaribu kusema kwamba Prophet Elisha, ule unabii aliokuwa akiutoa ni wa uongo. Haleluya. Kupelekea yeye kupoteza ule muujiza wake. Praise God. So kitu ambacho unatakiwa ujue kwamba adui mkubwa wa muujiza ni doubt. Tunaona Petro alianza vizuri kutembea juu ya maji alipoona kwamba Yesu anatembea juu ya maji, na tunaona kwamba alichukua some few steps, then Petro akaanza kuzama. Haleluya! Kilichopelekea yeye kuchukua hizo hatua alizomuona Yesu akitembea juu ya maji kilikuwa ni imani. Haleluya! Na sasa kitu ambacho kilipelekea yeye kuzama ilikuwa ni shaka, hofu. Yesu akasema vipi? Akasema ikiwa ndani yenu mtakuwa na imani hata kama ni ndogo kama punje ya haradali, na mwambie mlima huu toka hapo kapandwe kule, huo mlima utasikia. Haleluya! Mlima ni heavy heavy circumstances, heavy heavy situations. Haleluya, heavy calamities. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vizito vizito ambavyo hata mawazo yako, moyo wako, hisia zako they find it hard to handle. Haleluya. So ukiwa na imani kiwango chochote kile, na ujue kwamba ni Mungu anayetenda, atakutendea, kwa sababu si jukumu lako kutenda, ni jukumu lako kumwamini yeye atendaye. Haleluya. So huyu mwanamke alipoteza imani, jambo la kwanza. Jambo la pili, aliingiza shaka, na jambo la tatu, alimpatia shetani nafasi kwa kusema vipi? Kwa nini unamdanganya mjakazi wako? Haleluya. Na Mungu palipo na uongo hayuko. Ukisoma kitabu cha Matendo 5 hapo kuanzia mwanzo utapata kuona kwamba kitu kilichomuua Anania na Safira mkewe kilikuwa ni uongo. Maanake Petro aliwauliza vipi? Ni kwa nini mmeamua kumdanganya Roho Mtakatifu?
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa walikuwa wamemdanganya Roho Mtakatifu na akawa amekwazika kupitia Petro, iliwapelekea mauti yao. So the moment yule mwanamke alitumia kinywa chake na kukiri kusema kwamba huu ujumbe ni wa uongo, hapo ndipo alipatia shetani nafasi. Na nikikupeleka katika maandiko, kitabu cha Yohana 10, haleluya. Yohana 10 inasema vipi? Inasema kwamba shetani huja. Yohana 10:10 inasema shetani huja kuiba, kuharibu, alafu na kuua. Huja kuiba, kuharibu and then kuua. Bwana Yesu asifiwe. So huyu mwanamke aliposema kwa nini unamdanganya mjakazi wako, shetani alipata nafasi. Okay, so ananirepresent kupitia kinywa chake, because we give the devil chance only through our mouth, midomo yetu. Kuna mahali katika Proverbs, Methali imeandika ikasema vipi? Ikasema kwamba kinywa cha mtu kina uwezo wa mauti ama uhai, chenye utakiri ndicho ambacho Mungu atakitimiza. Ndio maana unapata kuona kwamba Biblia imesema ukimkiri Kristo kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yako utaokoka. So huyu mwanamke, kitu kilichopelekea yeye kupoteza muujiza wake, alikiri Mungu kuwa muongo, kwamba Mungu hawezi mpea mtoto kwa umri wake wa uzee, ndiposa shetani akachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe. So kitu ambacho kiliweza kumaliza muujiza wake kilikuwa ni shaka. Haleluya, shaka. Jambo la pili, upungufu wa imani. Haleluya, shaka, upungufu wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So mtu wa Mungu, nataka nikuambie nikiwa namalizia, utakapopokea muujiza wowote kutoka kwa Mungu na uingize shaka, uingize hofu, doubt, that is, haleluya, utapoteza muujiza wako. Lakini ukiwa unajua kwamba Mungu ni mweza wa yote na ni mtenda wa yote na yeye ni zaidi ya yote juu ya yote, muujiza wako utakuwa ukiulinda. Because okay, mtumishi wa Mungu, muujiza unaweza ukaibiwa, ama muujiza unaweza ukanyakuliwa, ama muujiza unaweza ukatekwa. Ni kweli? Ya, ni kweli. Angalia vizuri, Biblia inasema kwamba wakati Yohana Mbatizaji alipofufuliwa, walijua kwamba amefufuliwa, walitaka kumuua tena. They wanted to kill. They wanted to kill not Yohana Mbatizaji, sorry. Wakati Lazaro, I mean, Lazaro alipofufuliwa, walitaka kumuua tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini walitaka kumuua tena? There are some shetani huchukia mtendewa miujiza. Wewe ukitendewa muujiza na Mungu, shetani atafanya vita na wewe. Katika kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema kwamba yule joka akapigana na yule mwanamke aliyekuwa na mtoto. Haleluya. That's a story for another day. Muujiza wowote ule unaotendewa na Mungu, jua ya kwamba shetani ako against it. That is why hata wale wengine waliotendewa muujiza walikuwa sana wako katika mizani. Bwana Yesu asifiwe. Mizani kwa njia ipi? Kwa sababu Yesu alikuwa akisimangwa kwa sababu alitenda muujiza. Walikuwa wanaona kwamba huyu bwana anatumia nguvu za Beelzebuli, mkuu wa pepo, kufanya kazi zile. But in real sense, Jesus was under the influence of Holy Spirit katika chochote alichokuwa akikifanya, na alikuwa anatembea katika dimension ya kupewa instructions na Heavenly Father, kama vile alivyosema, chochote ninachokifanya na chochote ninachokisema ni kile ambacho niliona Baba akifanya na nilisikia Baba akisema. So adui mkubwa wa muujiza wako, mtumishi wa Mungu, ni shaka, doubt. Haleluya, na kupunguza imani. Haleluya. Rafiki mkubwa wa muujiza wako ni imani juu ya imani, zaidi ya imani kwa Mungu. Mungu akubariki. Nimeshukuru kwa sababu umenipatia sikio lako. Tumeweza kupata ujumbe huu na ninaamini kwamba utakubariki, na ninaamini kwamba ujumbe huu vile umekubariki, basi na ukabariki mwingine katika jina la Yesu Kristo. And since you have been blessed, I would like you to share this message globally so that the nations will be blessed in the mighty name of Jesus. Remember, My name is Jackie Ubenai, or you can call me Jeremiah. I am the Authority Keys Altars pastor. I am the founder by the grace of God Elohim. Shalom and God bless you. Let me say a word of prayer before calling it a goodbye. Father, in the name of Jesus, I say thank you for your grace. Thank you for your power, and thank you for your mercy. Thank you for your wisdom, and thank you for your breath that you have allowed it to abide in me. Father, I give you all the honor and grace. Father, I humble myself before your presence. I am just a human being. I am your vessel. You have anointed me so that I may preach the gospel to the humble souls. Father, let this word minister to each and everyone that will receive it via your name, because I am releasing this word. I am releasing this revelation. I am releasing this anointing through your name in the mighty name of Jesus, because there is no any other name that you have been given to be saved from, except your name, Jesus. I pray that this ministry will be established spiritually, physically, psychologically, in the mighty name of Jesus. Let this word abide in somebody's heart today in the mighty name of Jesus. Ninakushukuru Mungu kwa kunitumia kama chombo chako, na ninakushukuru Mungu kwa kunitumia kama mtumishi wako. Neno lako likawe la baraka, neno lako likasaidia mtu, na neno lako likafungue mtu katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeshuka ukainuliwe na ukapate kuonekana. Chochote kitakachoinuka kinyume na injili hii kikapigwe na radi ya Yesu Kristo. Roho lolote litakaloinuka kinyume na neno hili likakamatwe na umeme wa damu ya Yesu Kristo. Na nimeachilia kibali chako na uwepo wako kwa jina la Yesu Kristo nimeomba tena kuamini. Shalom. God bless you. God bless you. And God bless you.